Hamisa Mobetto anakuambia it's not a secret, it is just not your business, kwamba sio siri bali ni kitu ambacho hakikuhusu. Ana maana kubwa sana kwa sababu sasa hivi mashabiki wengi wana hamu sana ya kutaka kujua yupo na mwanaume gani, kwa sababu hivi karibuni kuna ishara ambazo amezionyesha zinazoashiria kwamba huenda akawa amempata mwanaume ambaye anampa furaha kwa sasa. Unakumbuka alipost kipicha fulani hivi ambayo inaonyesha mkono ukiwa katika usukani wa gari ya BMW na mkono huo unaonyeshwa kuwa umevalishwa pete. Sasa wengi wakaanza kujiuliza vipi, kunani kavishwa, na akaandika be my wife. Sasa kama ambavyo najua hizo ni codes ambazo alikuwa anaziweka, kwa hiyo ni ngumu sana kwa watu kuweza kujua. Sasa siku ya jana vile vile ameweka picha nyingine katika Insta stories ya kwanza ambayo inaonyesha ni picha ambayo ameipiga katika gorofa refu sana, na akaweka tu emoji kubwa kabisa ya love, na inaonekana kwamba yupo veke, yupo sehemu hivi ambapo amekwenda kula bata. Na kama ambavyo unajua ni kwamba tangu aachane na yule jamaa ambaye anaitwa Emmanuel, wengi wanamfahamu kwa jina la Alex, sio? Japo hilo sio jina lake. Hatufahamu kama yupo single ama yupo katika uhusiano, lakini kwa sasa kwa hizi dalili ambazo tunaziona na mashabiki wengi sana wanahisi kwamba huenda tayari atakuwa yupo na uhusiano na mtu mwingine. Na kama ambavyo sasa hivi amejifunza, bila shaka kama kweli ana mwanaume, basi sidhani kama atamweka hadharani mapema sana, kwa sababu hiyo imekuwa ikimletea madhara makubwa, hasa hasa kwa mfano uliopita wa uhusiano wake na Emmanuel. Sasa ndio hivyo, mashabiki wana haha kweli kweli kutaka kujua kipi ambacho kinamfanya Hamisa awe mwenye furaha hivi kwa sasa. Wewe unadhani anaweza akawa single kweli huyu, ama tayari kweli amekuwa hitched kama ambavyo wanasema, ama tayari ashachukuliwa na mtu mwingine ambaye anamwekea tabasamu usoni? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.